Na akija mwanafunzi IAA hatutaishia tu kumpa maarifa na ujuzi wa taaluma aliyokuja kusoma. Sisi tunategemea mwanafunzi anapokuja kusoma atoke na package nyingine itakayomsaidia pamoja na ujuzi na maarifa ya kozi anayoisomea. Tunategemea atoke na package nyingine inayomuandaa akitoka pale aweze kutengeneza mazingira na kujenga dhana, ya kujengea dhana ya kujiajiri. Na asitoke pale kwamba kwa sababu nimesoma human resources nikitoka hapa lazima nikawe human resources officer, au kwa sababu nimesoma insurance lazima nikafanye kazi kwenye kampuni ya insurance. Bado anaweza akapata nafasi ya kujiajiri mwenyewe. Ni kwa namna gani tunafanya hivyo? Kwanza kupitia mitaala yetu. Mitaala yetu ni competence based, kwa maana hiyo inamwandaa mwanafunzi kupata elimu, ujuzi. Anapata ujuzi alafu anapata na maarifa.
Kawaida hii hapa ni Student Connect. Tupo na madam kutoka chuo cha Institute of Accountants Arusha. Madam, kwema?
Kwema kabisa.
Safi.
Safi.
Kwanza hongereni kwa banda zuri, lakini pia hongereni na poleni kwa majukumu ya kazi.
Tunashukuru.
Sawa, madam. Chuo cha AI.
IAA.
IAA, si ndio? Sawa, ni chuo ambacho kinahusisha mambo ya biashara na vitu kama hivyo. Kuna watu wengine wanafunzi ambao ndio wamemaliza shule lakini pia wanatamani kwenda kusoma katika chuo chenu. Ni kitu gani hasa ambacho mtu anatakiwa azingatie na anawaza ni kitu gani nikienda pale chuoni nitaenda kusoma? Nyie kama chuo, vitu gani hasa mtu ambavyo mnaweza mkamshauri na vitu gani anaweza akavipata?
Asante sana. Kwanza kabisa naomba nizungumze kwa ufupi kuhusu chuo chetu. Chuo cha Uhasibu Arusha au Institute of Accountants Arusha IAA ni chuo cha serikali ambacho kipo chini ya Wizara ya Fedha na tunatoa mafunzo kuanzia ngazi ya certificate mpaka masters degree. Sisi kama IAA tunapatikana Arusha ambako ndio makao makuu, lakini tunazo kampasi nyingine ambazo ni Babati, Manyara, lakini pia tuko hapa Dodoma pale Njedeng, pale Mtendeni, lakini hivi karibuni tunatarajia kuhamia kwenye eneo letu Njedengwa. Kwa hiyo katika mwaka wa masomo huu wa 2026/27 kama kila kitu kitakuwa sawa, tunaweza tukahamia kwenye eneo letu hilo, lakini kwa sasa tunapatikana pale Mtendeni, jengo la NIC. Lakini pia tupo Dar es Salaam Kijitonyama, pia tunapatikana manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, lakini pia tupo Bukombe mkoa wa Geita pale Ushirombo. Kwa hiyo mtu akisema IAA anaweza akasoma IAA katika campus yoyote katika hizo ambazo tumezitaja. Na chuo chetu kinaitwa Chuo cha Uhasibu, lakini mpaka sasa tunazo kozi zaidi ya 80 ambazo ni kwenye fani tofauti tofauti, uhasibu ikiwa ni kozi mojawapo. Kwa hiyo kwenye chuo chetu mtu anaweza akaja akasoma uhasibu, anaweza akasoma IT, anaweza akasoma banking, anaweza akasoma taxation, anaweza akasoma economics, anaweza akasoma masuala ya computer network, computer science na fani nyingine nyingi. Anaweza akasoma HR na fani nyingine nyingi. Kwa hiyo mtu akisema Institute of Accountants Arusha isije kichwani kwake kwamba yeye akija kwetu anasoma uhasibu tu, lakini anaweza akasoma kozi zaidi ya hizo, na akipata nafasi ukitembelea kwenye tovuti yetu ya www.iaa.ac.tz ataweza kuona eneo la programs. Tumeorodhesha kozi zetu zote 81 zinazopatikana kwenye chuo chetu cha uhasibu Arusha. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye anaweza kusoma chuoni kwetu ni mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4, kidato cha 6, au amesoma certificate anataka kuendelea diploma, au aliyesoma diploma anataka kuendelea na degree, aliyesoma degree anataka kuendelea na masters. Kwa hiyo tunawakaribisha, na sasa hivi dirisha liko wazi kwa upande wa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4. Dirisha liko wazi, anaweza kusoma kutuma maombi yake kupitia kwenye website yetu, anaweza kufanya maombi yake popote alipo, lakini pia anaweza akatupigia kupitia kwenye namba zetu za simu ambazo tumeziorodhesha kwenye tovuti yetu, na akitembelea tovuti yetu anaweza kuona pale utaratibu mzima wa kutuma maombi yake. Na akija mwanafunzi IAA hatutaishia tu kumpa maarifa na ujuzi wa taaluma aliyokuja kusoma. Sisi tunategemea mwanafunzi anapokuja kusoma atoke na package nyingine itakayomsaidia pamoja na ujuzi na maarifa ya kozi anayoisomea. Tunategemea atoke na package nyingine inayomuandaa akitoka pale aweze kutengeneza mazingira na kujenga dhana, ya kujengea dhana ya kujiajiri, na asitoke pale kwamba kwa sababu nimesoma human resources nikitoka hapa lazima nikawe human resources officer, au kwa sababu nimesoma insurance lazima nikafanye kazi kwenye kampuni ya insurance. Bado anaweza akapata nafasi ya kujiajiri mwenyewe. Ni kwa namna gani tunafanya hivyo? Kwanza kupitia mitaala yetu. Mitaala yetu ni competence based, kwa maana hiyo inamwandaa mwanafunzi kupata elimu, ujuzi. Anapata ujuzi alafu anapata na maarifa. Lakini pili, tuna programs zinazoendeshwa pale chuoni za kumsaidia mwanafunzi kuanza kutengeneza hayo mazingira ya yeye kuanza kutengeneza dhana ya kujiajiri na kuajiri wengine badala ya yeye kufikiria tu kuajiriwa. Kwa hiyo hizo program ni pamoja na program za masomo ya ujasiriamali, na huwa tunakuwa na mashindano na kwa maonyesho ya ujasiriamali kwa wanafunzi wetu wote. Kwa hiyo mwanafunzi wetu anayesoma IAA, kozi zote kuanzia certificate mpaka masters, anasoma somo la ujasiriamali. Lakini pia tunayo IAA Business Startup Center ambayo iko kwenye campus zetu zote. Kazi yake ni kuwasaidia hao wanafunzi kuanza kutengeneza mawazo ya ubunifu kwenye maeneo mbalimbali, kwenye biashara, inawezekana ni kwenye tehama, inawezekana ni kwenye sanaa, inaweza nikawa ni kwenye masuala ya mazingira, popote ambapo mwanafunzi anaona kwamba kuna wazo la ubunifu ambalo linaweza likabadilisha changamoto inayozunguka jamii anayoishi au inayomzunguka, ikabadilisha ile changamoto kuwa fursa na ikamsaidia yeye kupata ajira na kipato, ikapata kipato na ajira, lakini ikamsaidia yeye kuajiri wengine. Kwa hiyo kazi ya hiyo center sasa ni kuwasaidia wanafunzi kwanza kwenye kutengeneza yale mawazo, lakini kuandika yale mawazo ya biashara na kuwaunganisha wanafunzi wetu na wadau walio kwenye value chain ya idea zao. Lakini pia tunawasaidia kuwaunganisha na wadau wengine ambao wanaweza kuwasaidia kwenye maeneo ya utaalamu au uboreshaji wa mawazo yao. Kwa mfano kwenye eneo la wale wanaofanya ujasiriamali, tunategemea mtu akibuni wazo la ujasiriamali alafu akatengeneza bidhaa au akatengeneza bidhaa, lazima wawepo watu wa udhibiti ubora waweze kupitisha ile bidhaa kama kweli inakidhi vigezo. Kwa hiyo ni kazi ya chuo sasa kumlinki mwanafunzi na wataalamu wa TBS kwa mfano, na wataalamu wa SIDO au wataalamu wa halmashauri, wale wote ambao tunajua kwamba wanaweza kumsaidia mwanafunzi kufikia kwenye malengo yake. Lakini pia tuna wa expose wanafunzi wetu kwenye fursa mbalimbali ambazo zinaendana na mawazo walionayo ya ubunifu. Kwa hiyo kwa mfano kama watu wa TEHAMA wanaosoma masomo ya IT na waliobuni ideas kwenye maeneo ya TEHAMA, tunawa connect na taasisi ambazo zinafanya hizo kazi, ambao wanaweza kuchukua mawazo ya, wakatumia mawazo ya wanafunzi wetu, alafu baadaye wakawasaidia, wakawalipa au wakawasaidia kwa expose kwa maeneo ambayo wanaweza wakapata fursa ya kuuza yale mawazo yao na wao wakapata pesa. Lakini tunaunganisha mfano na tume ya TEHAMA, tume ya sayansi, ili yale mawazo yaliyopitia yaende yakathibitishwe na hivyo vyombo au hizo taasisi ambazo zinaaminika kitaifa, alafu wakithibitishwa, alafu wanawasaidia wanafunzi wetu mawazo yao sasa yaweze yakipelekwa kwa wadau au walaji wa zile huduma zao au bidhaa zao kupokelewa, kwa sababu tayari yamethibitishwa na wale ambao wanasimamia hayo maeneo ambayo wao wameonyesha huo ubunifu wao.
Sawa madam. Sawa, umesema kwamba mtu ambaye kamaliza form 4 huenda akahitaji kuja. Kuna wengine kwenye yale masomo kuna D moja lakini zile zingine F. Akija kwenye chuo chenu atapokelewa au mpaka kuanzia ufaulu wa aina gani?
Okay. Mwanafunzi aliyemaliza kidato cha, sifa za kujiunga na chuo chetu ziko wazi ambazo zimeainishwa na mamlaka zinazotusimamia. Kwa mwanafunzi aliyemaliza kidato cha nne ili aweze kusoma certificate au diploma kwa miaka 3, tunaangalia ufaulu wa masomo manne kuanzia, hicho ni kiwango cha chini kabisa, awe angalau na D4, na hizo D4 zisiwe za masomo ya dini, ziwe za masomo mengine yaliyo kwenye mfumo wake wa kidato, mtihani wa kidato cha nne, lakini sio za masomo ya dini. Lakini mwanafunzi aliyemaliza kidato cha sita ambaye anataka kujiunga diploma, ambaye ufaulu wake haumruhusu kuendelea na degree, anataka kujiunga diploma, anatakiwa kuwa na ufaulu wa angalau awe na pasi moja na subsidiary moja, anaweza kusoma diploma kwa miaka 2. Na mwanafunzi anaenda kusoma degree anatakiwa kuwa na ufaulu wa chini kabisa, anatakiwa kuwa na pasi mbili ambazo zina pointi zisizopungua 4 kwenye ile combination yake. Kwa kwenye combination kama mfano amesoma PCB, kwenye masomo mawili katika ile PCB yake atengeneze pointi 4. Kwa maana kwamba kama amepata D mbili Maanake ana qualify kusoma degree. Sasa atasoma degree gani? Kuna mwongozo sasa ambao umetolewa na TCU, anajua watu wa masomo ya waliosoma combination hizi wanaweza kusoma masomo haya. Bado tunatoa ushauri wao kutupigia simu, kufuatilia tovuti yetu, kufuatilia taarifa zilizopo kwenye tovuti yetu. Tumeainisha kila kozi ni nani anaweza kusoma, mwenye sifa zipi anaweza kusoma. Kwa hiyo kozi yote ambayo tumeweka kwenye tovuti yetu tumeainisha nani anaweza kusoma, awe na vigezo gani. Kwa hiyo kama mtu anahitaji ufafanuzi baada ya kupitia kwenye tovuti yetu ambayo nimeitaja pia www.iaa.ac.tz, akienda eneo la programs, ana click kwenye program anayoitaka, anaona pale vigezo vya mtu anayetakiwa kusoma hiyo kozi husika.
Sawa, tumalize kabisa.
Ndiyo.
Huenda mimi nikawa na talent yangu lakini nikasema kwamba nikienda chuoni talent yangu itaendelea. Vipi chuo chenu talent zinakuzwa pia?
Chuo chetu bwana, yani katika hilo tuko vizuri sana. IAA tunatambua na kuthamini vipaji vya wanafunzi wetu, na ndio maana nasema kwenye eneo ambalo nilikwambia kwamba IAA Business Startup Center inasimamia ni eneo mojawapo ni sanaa. Kwa hiyo lakini kuna vipaji kwenye maeneo mbalimbali. Wengine wana vipaji vya michezo mbalimbali. Kwa hiyo chuo chetu tunathamini na kutambua vipaji vya wanafunzi wetu na tunafanya jitihada kuwaendeleza kwenye vipaji vyao. Kwa mfano wale ambao wanapenda masuala ya michezo. Mwaka huu niseme tu kitu ambacho naweza ni ushahidi kwamba tunatambua. Mwaka huu mashindano ya Miss World Tanzania, mshindi wa kwanza wa mashindano ambaye anayewakilisha Tanzania kwenye Miss World ambaye ni mshindi wa Miss World Tanzania ni mwanafunzi wetu ambaye asante sana, ambaye alimaliza mwaka jana na akiwa IAA alishinda taji la Miss IAA, alafu baadaye akaja akashinda taji la Miss Higher Learning Institution.
Hongereni sana.
Kwa hiyo utatambua kwamba kote huko chuo kama chuo kilimshika mkono, na tunatambua, ndio maana tuitengeneza hiyo fursa ya watoto wanafunzi wetu washiriki hayo mashindano. Kuanzia pale pale ndani, na tukatoa wawakilishi wakaenda kushiriki kwenye mashindano mengine ya nje. Hatimaye tukapata mtu ambaye sasa anaenda kuiwakilisha nchi kutoka kwenye IAA, sasa ameenda kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya urembo na ulimbwende. Kwa hiyo kwenye michezo pia hivyo hivyo, wanafunzi wetu ambao wana vipaji vya michezo wanashirikishwa kwenye chuo chetu, huwa kinashiriki kwenye michezo mbalimbali, na kuna shirikisho la vyuo la michezo kwa vyuo vya elimu ya juu ambayo wanakuwa na michezo kila mwaka.
Tumalize.
Kwa hiyo tuna timu za michezo mbalimbali kama mpira wa miguu, wanawake na wanaume, tuna mpira wa pete, volleyball, netball, na tuna timu zinaenda huko. Na timu yetu ya chuo IAA Sports Club ambayo inaundwa pia na wanafunzi wapo mle pamoja na wafanyakazi. Tuko sasa hizi tuko kwenye First League. Tumeshafanya vizuri kwenye ligi ya mkoa, lakini sasa tumeenda kwenye First League na mambo kama itaenda vizuri tunaingia championship. Nia yetu ni kwamba tuende kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tutakuja kufanya vizuri. Kwa hiyo tutaona namna gani ambavyo chuo kinathamini na kutambua vipaji vya watu, na tunafanya jitihada kuendeleza vipaji vya wanafunzi. Kwa mtu akija IAA asihofu kwamba kipaji chake kitakufa zaidi. Akifika tunatoa hiyo forum, ataenda kusema yeye anatamani afanye nini, na kwenye hizo forum zetu tukitangaza kwamba kuna kitu kinatakiwa kufanyika, basi ajitokeze na chuo kitamuunga mkono.
Sawa. Hii ni Student Connect. Neno la mwisho kumwambia mtu ambaye anatamani kuja katika chuo chenu.
Nachoweza kumwambia mtu anayetaka kujiunga IAA, nakwambia akichagua IAA amechagua sehemu nzuri na hatajuta. Na atapata si tu, atapata kitu zaidi ya taaluma aliyoijia. Kwa hiyo karibu sana IAA, IAA next level.
Asante.